السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، من يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله وطاعته، إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, tuendelea kuhusiana katika jambo la kuendelea na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja kwa nafasi yake na nafsi yake, kwa sababu kila mmoja wetu anaifahamu fika nafsi yake. Akiwa yeye ni mwenye kutekeleza ipasavyo maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu mwenyewe anajielewa, na ikiwa kinyume chake pia kila mmoja anaifahamu nafsi yake na hali yake, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Lakini kiukweli kila mmoja sisi anajielewa fika nafsi yake, asalihun huwa au ghairu salih, ni mwema yeye au si mwema. Bila shaka kila mmoja anajifahamu. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala faradha alaina faraidha. Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha juu yetu fardhi nyingi, wa aujabaha alaina, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaziwajibisha fardhi hizo sisi kuzitekeleza kwake, na ndiyo kipimo cha utiifu kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao watakuwa wenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsadikishia ujumbe wake aliyoutuma kwa sasa kupitia kwa mtume wake wa mwisho Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wakaufanyia kazi wakielewa kwamba iko siku moja wataenda kukutana na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili yeye afanye ukaguzi na hesabu na malipo, fayujazi kullan bi'amalihi, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila mmoja kwa ile amali yake aliyoifanya. In kana khairan fa khair, ikiwa mtu akipatikana mbele ya Allah ametanguliza khairi, alipwe khairi.
Wa in kana sharran, na ikiwa ni shari, fashar, kadhalika malipo yake kama sio msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake, basi ni shari mfano wake. Allah subhanahu wa ta'ala katika yale mengi ambayo ameyafaradhisha juu yetu sisi Waislamu kuyatekeleza mambo hayo ni taa, ni ibada, ni qurba, ni utiifu, ni ibada, na ndiyo kitu ambacho mtu kitamsogeza kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila fardhi akaiwekea vidhibiti na masharti na nguzo na nyakati na namna ya kuitekeleza ibada hiyo. Fi alhadithi sahih jaa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala buniya al-islamu ala khamsin. Kwenye hadithi sahihi imekuja kwamba Mtume akasema Uislamu huu umejengwa juu ya nguzo tano. Akataja shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Shahada kushuhudilia, kwa maana wana tabia ya al-iqrar wal-i'tiraf bilqalbi wan-nutq bil-lisan, tabia ile ya mtu ndani ya moyo wake akawa yeye anakubali hilo jambo, analiitakidi, yani kukiri ndani ya moyo wako, ikawa ni jambo ambalo wewe hilo unaweza ukafa nalo kwa mazingira yoyote, kwamba hilo kwako halitabadilika. Ndio maana hili likafanya msingi wa kwanza, nguzo ya kwanza katika zile arkanul islam al-khams, ikafanywa ya kwanza. Lazima kwanza moyo wa Muislamu uwe na itikadi, uwe na ile tabia ya imani aljazim, imani ya kukata, ikawa ni jambo wewe limo ndani ya moyo wako, kisha baadaye ukalitamka kwa ulimi wako, na la tatu ukatekeleza kwa viungo kile ambacho umekisema kwa ulimi na ukakiamini ndani ya moyo. Ndio ile shahada, kushuhudilia, kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi na kutekeleza kwa viungo, ya kwamba la ilaha illa Allah, ya kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaweka haki hii ya msingi kwa Allah tabaraka wa ta'ala, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, ukamtekelezea ile haki yake kubwa, haki ya ibada, baada ya kukiri kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye ambaye ana haki ya kuabudiwa, nasi kwa Allah tabaraka wa ta'ala vyovyote awavyo, hana yeye sehemu wala haki yote ya kuabudiwa. Ni sawa kama ni katika jamii ya malaika au katika manabii walio hai waliokuwa hai, au katika mitume au katika majini au katika mashetani au mbingu au ardhi au jua au mwezi au jini au shetani au pango au mzimu au chochote katika ulimwengu huu, la fil ardi wala fis samaa, hakuna ambaye aliye na haki ya kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa ni nguzo ya kwanza kabisa katika zile nguzo tano za Uislamu. Ikawa Muislamu ni jambo anaishi nalo kwamba yeye katika ulimwengu huu hatomwabudia yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akamwabudia kweli. Ikawa hili jambo yeye analiamini katika moyo wake, analitangaza kwa ndimi zake, ili wenzake ambao anafanana nao katika imani hiyo wamtambue, na kadhalika. Ikawa maisha yake yanaonyesha kwamba yeye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kwamba anampwekesha katika vitendo vile ambavyo mwanadamu atavifanya kupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika akasema wa shahadati anna Muhammadar rasulullah, na ya pili ni ile kushuhudilia, ukakiri tena katika moyo wako, ukasema kwa ulimi wako, na ikaonekana hiyo shahada yako katika utekelezaji wa maisha yako ya kila siku, ya kwamba Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam yeye pekee ndiye mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaamini kwamba huyu Muhammad bin Abdullah ni mja mfano wetu ambaye Allah akamteua na kumchagua, kisha yeye ndiye aliyemtuma pekee kuja kwetu sisi kutufundisha yale ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia. Ukamwamini bwana huyu, ukamsadikisha maneno yake, Na ukatekeleza zile sunna zake, yale maamrisho yake ya kimoyoni ukaweka moyoni, ya kwenye ulimi katika ulimi, katika viungo ukayaeka katika viungo, yakawa maisha yako wewe yanaonyesha wazi kwamba huyu ni mja ambaye anamwabudu Allah tabaraka wa taala na kumfata kivitendo Nabii Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ikawa katika wanadamu hakuna yeyote ambaye utampa haki ya kumfata isipokuwa Nabii Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Wale aima alulama walmashayikh walasatidha wakawa wao itakuwa kama ni kisaidizo kukufahamisha lipi ambalo lafaa, lipi ambalo halifai, lipi la halali, lipi la haramu, lipi la sunna, lipi la bid'a, lipi la shirki, lipi la tauhid. Ikawa wao ni walimu waelekezi wanaokuelekeza yale ambayo alikuja akayafundisha kwetu sisi Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Naye hakuna chengine isipokuwa amekuja kufasiri maneno ya Allah na ujumbe wake, kwa sababu yeye alikuwa ndio pekee ndio mubayyin, ndiye mbainishaji wa risala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikawa maisha yako yanaonekana wazi kwamba wewe ni muwahhidun, ni mtu ambaye wampokesha Allah tabaraka wa taala. Kadhalika wewe ni muttabi'un lirasulihi alayhi salatu wassalam, ni mtu ambaye unamfuata kivitendo mtume wake alayhi salatu wassalam. Yakawa hayo ndio maisha yako. Kisha akataja iqami sala, akataja nguzo ya pili ni kusimamisha sala, sala bishurutiha wa arkaniha wa wajibatiha wa awqatiha wa sunaniha, swala ambayo utaiswali wewe baada ya kutekeleza hii nguzo ya kwanza ukaifahamu ipasavyo, ukaitekeleza inavyotakikana. La pili, wewe ukasimama kutekeleza zile swala tano pamoja na kuzichungia, ukazikamilishia masharti yake, kadhalika na wajibati zake, kadhalika na sunna zake, kadhalika na nguzo zake, na ukajiepusha na yale mambo ambayo kuibadilisha sala, na kadhalika ukaisali swala hiyo kwa mujibu wa mafundisho ya Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa huwa alladhi qala sallu kama raaitumuni usalli, naye Mtume ndiye aliyesema salini kama ambavyo mnaniona mimi ninavyosali. Kwa maana swala yako ima iwe sawasawa na swala ya Mtume sallam, au swala yako ikaribiani sana na swala ambayo akiisali Mtume alayhi salatu wassalam. Hutayapata hayo kuweza kuyafanya kuyatekeleza, ila lazima ukae kitako ukasoma ni ipi ambayo ilikuwa swala ya Mtume sallam, halafu kasali mfano wake. Yeye ndiye alisema sallu kama raaitumuni usalli. Kadhalika ukaisali hiyo swala katika wakati wake almashruu almafrudha, swala ukaisali katika wakati wake uliowekwa kisheria na wakati uliofaradhishwa, ukawa hukuitoa katika nyakati zake zile ambazo Allah tabaraka wa taala na Mtume sallam amekuja akabainisha zile awqatu sala, nyakati za sala katika wakati wake. Kadhalika baada ya hapo akasema itai zaka, na kutoa zaka. Kadhalika zaka kwa Muislamu ambaye aliyemiliki mali, zile mali ambazo zapita ndani yake zaka ikatimia kiwango ukazunguka mwaka, lazima yeye atekeleze wajibu huo, na aamini kwamba hii ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kadhalika sema wasaumi Ramadhana, na kufunga Ramadhan mwezi mmoja pekee katika miezi 12. Miezi 12 Allah tabaraka wa taala akatufaradhishia mwezi mmoja kuufunga wote. Twafunga mwezi mmoja kuacha chakula na kunywa washahawat kwa ajili ya kutekeleza maamrisho yake Allah tabaraka wa taala, na tukaifunga Ramadhani katika wakati wa Ramadhani. Yani ikawa kufunga Ramadhani katika Shawwal wala katika Dhulqada wala Dhulhijja wala Muharram wala Safar wala Rabiul Awwal wala Thani wala Jumada wala Jumada wala Rajab wala Shaaban, ukaifunga Ramadhani katika wakati wa Ramadhani, kwa sababu Allah tabaraka wa taala aliifaradhisha Ramadhani ifungwe ndani ya wakati wa Ramadhani, ila kwa mtu ambaye ana kesi maalum aliyeruhusiwa kula katika Ramadhani akaja akalipa katika miezi mingineyo kwa sababu ya udhuru ambao Allah tabaraka wa taala alimsamehe nao. Kisha ya tano akataja wa haji albaiti man istataa ilayhi sabila, na kuhiji katika nyumba. Nguzo ya tano ya Uislamu, wa hajjul bait man istataa ilayhi sabila, na kuhiji katika nyumba, yani Muislamu katika mambo ambayo Asiyatoe katika moyo wake, afahamu kwamba hizi tano hizi ndio nguzo ambazo Uislamu umesimama juu yake, ila haimaanishi ya kwamba Uislamu wote ni haya mambo matano, bali Uislamu ni mpana sana, una mambo mengi, lakini haya yakawa ni mambo matano ya msingi, yakapewa jina la arkanul Islam, nguzo za Uislamu. Na ambaye atakayekataa moja katika tano hizi, akakataa wajibu wake na ufardhi wake na ulazima wake, kwa mfano akasema sala sio lazima, au akasema zaka sio lazima, au akasema kufunga sio lazima, au akasema kuhiji katika nyumba ya Allah kwenda Maka sio lazima, huyu anakufuru kuanzia aliposema maneno hayo, kwa sababu yeye amekwenda kulikanusha jambo ambalo Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad alayhi assalatu wasalam amekuja akalithibitisha kwamba hilo ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kwa hiyo kila jambo nalo likawekewa wakati. Kadhalika ibada ya haji, Allah tabaraka wa taala akasema alhajju ashhurun ma'lumat, alhajj ashhurun ma'lumat. Ibada ya haji hii, ibada ya haji nayo inayo miezi yake maalum, kama ambavyo swala ina nyakati maalum, kama ambavyo zaka ina wakati maalum, kama ambavyo Ramadhani ina wakati maalum, kadhalika ibada ya haji. Allah tabaraka wa taala sema alhajju ashhurun ma'lumat, haj kuhiji, ibada ya hija nayo inayo miezi yake maalum. Faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fi alhajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albabi. Nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala at-tawfiqa was-sadad. Alhamdulillahi rabbil alamin وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. الحج أشهر معلومات. Akasema Rabbuna subhanahu wa ta'ala, ibada ya haji nayo inayo miezi yake ambayo ni maalum. Kwa hiyo huwezi ukahiji katika mwezi huu mfunguo sita, katoka hapa na gharama zako, kapanda ndege, kasema naenda kutekeleza ibada ya haji. Naam, Alkaaba ipo pale pale. Naam, Mina iko pale pale, Muzdalifa iko pale pale, Arafa iko pale pale, na ile Safa wal Marwa ziko pale pale. Yani maeneo yale matakatifu, maeneo matakatifu ambayo yamewekwa kwa Muislamu kwenda katika maeneo yale, na akasema ya kusema na akafanya ya kufanya, akaambiwa huyu kwa kuyasema haya, kwa kuyatekeleza haya, ndiyo ameifanya ibada ya haji. Yale maeneo yapo, sio kwamba msimu wa hija ukimalizika Alkaaba inaondoka, Safa na Marwa zinazamishwa ardhini na Arafa ikapotezwa katika uso wa dunia. Hapana, yale al-Mash'ar al-Haram yako pale pale. Ila Allah sema alhajju ashhurun ma'lumat, hii hija nayo inayo miezi yake maalum ambayo ndani ya miezi hiyo ndio ambayo Muislamu anaweza akaenda akatekeleza ibada yake, na kama ikikidhi vigezo na masharti yake na nguzo zake, wajibati zake, akaifanya vizuri, akaambiwa huyu amefanya ibada ya haji. Miongoni mwa masharti yake ni kuifanya katika ashhuru ma'lumat, katika miezi yake maalum. Kisha Allah akasema faman farada fihinna alhajj, basi yule ambaye aliyeazimia, yule ambaye aliyeazimia akatoka katika mji wake anasafiri kwenda kutekeleza ibada hii, akifika huko fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, akienda katika maeneo matakatifu kule asiongee maneno machafu, asifanye vitendo vichafu ambavyo sheria imevikataza, na wala asilete majadiliano. Akiwa ndani ibada ya haji aepuke mijadala na mibishano na mivutano. La, anakwenda pale akiwa mtu makini, mtu ambaye kafunzwa, akafunzika, akafahamu anakwenda wapi kufanya nini.
Wama tafalu min khairin, na yeyote ambayo mtaifanya katika khairi, Allah sema ya'lamuhu Allah, Allah yeye ni mjuzi zaidi anayejua khairi hiyo. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, na bebeni zawadi, chukueni zawadi, jitafutieni zawadi. Lakini nasema hakika bora ya zawadi ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaquni ya ulil albabi, nani cheni mimi, niogopeni mimi peke yangu, enyi wenye akili. Waislamu wenye akili, Allah tabaraka wa taala akawasemesha katika takwa, mche yeye Allah tabaraka wa taala peke yake. Idhan alhajju ruknun min arkani alislam, ibada ya haji ndugu zangu Waislamu ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Faradhahu Allahu taala, ibada hii na kadhalika nayo ameifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala ala almuslimi almutii, juu ya kila Muislamu ambaye mwenye kuweza kutekeleza ibada hiyo. Faradhahu Allahu ta'ala ala almuslimi almutii, Allah subhanahu wa ta'ala akaifaradhisha kwamba ni wajibu, ni lazima ala almuslimi almutii, juu ya Muislamu yule ambaye mwenye kuweza, ambaye anao uwezo. Pakitajwa ibada ya haji, wengi miongoni mwetu sisi akiduruka sema hiyo ni ibada ya matajiri, wenye uwezo bwana, sema maskini bwana, wawezaje bwana, pesa ziko wapi? Kijio mtu cha mshinda atawezaje kupata mamilioni ya mapesa akafanya ibada ya haji? Hiyo ni ibada ya matajiri, yote wenye uwezo. Lakini Allah aliposema au sheria aliposema ala almuslimi almutii, Muislamu ambaye amekidhi vigezo, ambaye ana uwezo, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwenye Qur'ani, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ana haki Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi ala nnas, ana Allah haki juu ya watu wale waja wake Waislamu. Hii ni haki yake Allah tabaraka wa taala. Akasema hajjul bait, kuikusudia nyumba, kwenda kuhiji katika nyumba, man istataa ilayhi sabila, yule ambaye anaiweza ile njia ya kumpeleka kule. Alulama alayhim rahmatullahi taala wakafasiri hiyo istitaa aliyotaja Allah tabaraka wa taala, uwezo aliyotaja Allah subhanahu wa taala, kuweza ambako kumetajwa katika hiyo, wakagawanya katika maeneo yasiyozidi mawili, maeneo yasiyozidi mawili. Wakasema alula, istitaatu alula, kuweza kwa mwanzo, wakasema alistitaatu albadaniya, uwezo wa kiwiliwili, uwezo wa mwili, mwili wako huu uweze kuhimili kwenda kusimama ukafanya ukatekeleza matendo yote ya hija bila ya kuchoka, bila ya kushindwa, bila ya kukorasi njiani, ukawa wewe mwili wako ni mzima, mwili wako ushakuwa ni mzima, masha Allah, hauna maradhi mabaya ambayo yamekunyong'onyesha yakakutoa nguvu au ule uwezo. Ukishakuwa wewe ni mzima wa kiwiliwili, fahamu ya kwamba wewe tayari umekidhi kigezo cha kwanza. Na katika hili sisi sote hapa, lau Allah tabaraka wa taala atuletea fadhila yake na neema yake, tukatangaziwa, jamani, watu wa Masjidi Mariam zimekuja hapa tiketi kama 1000 kwa ambaye atakuwa tayari aende msikitini hapa, kila mmoja sema niandike nambari ya kwanza. Ile afya tu tunayo, alhamdulillah, na Allah tudumishie, na Allah afya hii aiendeleze kwetu sisi, iwe sababu ya kupata nguvu ya kusimama kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sijalie afya zetu hizi ikawa sababu ya kumwasi Allah tabaraka wa taala, bali ajalie afya aidumishe ni sababu ya kujisogeza na kujihimiza na kupupia mambo ya khairat. La kwanza wakasema uwezo wa kiwiliwili. Na ndugu zangu Waislamu, haya mambo inshallah tutakuwa tuelezana kama tulivyosema kwamba yule ambaye amekamilisha vigezo, anao uwezo, hili jambo aliharakisha, kwa sababu fa inna ahadakum ma yadri ma ya'ridu lahu. Tunasema Kimbilieni kufanya ibada ya haji, kwa sababu mmoja wenu hafahamu kitu gani ambacho kitakuja kuwa ni kikwazo mbele ya maisha yake, hafahamu. Kwa mfano hivi sasa tangazo limetoka rasmi katika mamlaka ya Saudi Arabia, wakatangaza wazi kuanzia msimu huu unaokuja wa haji mwaka 1438 tayib, katika mwaka 2027 wanasema wagonjwa wa aina mbili hawa watakuwa kuanzia sasa wamekosa kukidhi vigezo vya kufanya ibada ya haji. Wakataja wagonjwa aina mbili, wale ambao wana maradhi ya moyo, wagonjwa ambao wana maradhi ya moyo na maradhi ya figo, wale ambao kwamba kila msimu wao au kila mara ni hospitali wafanyiwe baadhi ya huduma fulani hivi, ikasa yote wiki hospitali, wiki nyumbani, hospitali nyumbani. Tangazo likatangazwa, hawa hawana uwezo wa kufanya ibada ya haji, hata kama yeye ni multibilionea, lakini akichunguzwa katika hospitali ambazo wenyewe wakaziweka hapa nyumbani Tanzania, hapa Zanzibari, kuna madaktari na hospitali ambazo wao wameziweka, ambaye ana uwezo wa pesa zake, kabla ya kutoa tiketi, kabla ya kulipia visa, kabla ya kulipia ibada ya haji, lazima kwanza aende pahala fulani, wana madaktari wao na hospitali zao, uende pale ukapime afya yako, ukapatikana huyu bwana ana maradhi ya figo, huyu bwana huyu ana maradhi ya moyo sugu. Sema huyu bwana huyu hata kama yeye ana mabilioni ya mapesa, msimchukue mkamleta Maka kufanya ibada ya haji. Ndio Allah aliposema man istataa ilayhi sabila, yule ambaye ana uwezo. Uwezo wa kwanza ni uwezo wa kiafya, ni uwezo wa kiafya. Uwezo wa kipili wakasema al-istita'atu al-maliya, uwezo wa kimali. Na ndio hapa ambapo sisi wengi hujibanza katika umaskini, katika ufakiri, ambie sina, ambie siwezi. Lakini kwani uwezo Allah tabaraka wa taala, hata watu ambao sio matajiri anaweza akawapa, akawakamilishia uwezo wa hija, naye akiwa hana daraja la mchumi wa kati wala mchumi wa juu, ni mtu maskini, lakini Allah jalla waala akampa pesa, akampa uwezo, akampa fungu ambalo la tosha kama mtilaa kwake. Na kumbuka ya kwamba kwenye aya Allah akasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, ana haki Allah tabaraka wa taala juu ya waja wake, juu ya watu kuhiji katika nyumba yule ambaye anaweza njia kumpeleka kule. Kwa mfano hivi mtu ambaye yeye kaajiriwa mathalan, kwa mfano kapata ajira serikalini, sekta binafsi, kwenye kampuni, kwenye shirika, akawa yeye pale ni muwaffaf, ni amil rasmi, ni mtu ambaye kaajiriwa na wadhifa, ni mwajiriwa rasmi pale, akafanya kazi wewe kwa muda aliofanya, halafu watu wa dunia na watu wa ajira wakajiwekea nidhamu zao, siku ambayo sasa bwana huyu kafikiza umri wa kumfanya sasa yeye hii kazi awe basi, ima kwa khiari au kwa lazima, akafikisha umri ambao wa kumfanya yeye astaafu kazi, aache na kazi zile, ima kwa khiari au lazima. Lazima wale watu, kwa sababu walishamtumia wakamtumikisha katika kampuni yao, taasisi yao, idara yao au serikalini kwa muda wote, wanamkatia fungu fulani aweze kujikimu katika maisha yake, akapewa mafao yake. Yani wewe ni askari wa sehemu yoyote, kama ni jeshi, kama polisi, kama kikosi, wewe ni askari au ni usalama, umestaafu pale, alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala akakujalia ukaandikishwa pale bwana, kwa renki yako, nafasi yako na cheo chako, wastahiki wewe ulipo kiasi kadhaa. Akaenda pale mwenyewe akasherehekea vizuri, akaagwa, akasaini, na mara tu muamala katika simu ukasoma, aambiwa bwana, akaunti yako nambari kadhaa imepokea milioni 70, milioni 80, milioni 100. Sema sasa haya mafao yangu. Fahamu ya kwamba pale pesa ilipoingia wewe tayari Allah tabaraka wa taala anakusemesha kwa aya aliposema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Tayari pesa unazo. Sasa wale ambao ulul albab, wenye akili, akishaipata mafao yake, jambo la mwanzo atasema sasa bana, ataenda tena pale bana, kaulizie, he jamani, alhamdulillah, nimepata kiasi changu, nimepata mzigo wangu, pata mafao yangu.
Hivi katika msimu huu 2027 haji ni bei gani? Tutamwambia haji kiasi kadhaa, atoa amount ile anaingiza pale kabla ya kufanya jambo jingine lolote. Huyo ana akili na sio akili. Allah tabaraka wa taala amempa tawfik, akamwafikisha, akamwezesha. Na wale waliokosa hayo maarifa, yeye kwanza ataanza kubuni sherehe, misafara, aende auti, afanye kadha, azichezee wewe zile pesa pale, azifujefuje. Ya subhanallah, baada ya shahr shahrain sita ashhurin, wankuta yeye sasa amebakia mfuko mitupu, hana kitu, na uwezo aliupata, lakini akazembea uwezo, akauzembea. Yule ambaye alifanya biashara labda na maboti yake, labda na faiba zake, labda na ngwana zake, na mashallah jamaa wakapiga mtego ukanasa, baada ya kutoa gharama za mafuta, manahodha na wavuvi, kila kitu, mashallah pale akaletewa pale, ana mfano milioni 30, tayari ana uwezo, tayari ana uwezo. Yule ambaye ni mkulima wa karafuu kaenda Pemba akalima, akavuna, akachuma, akatoa gharama za majamvi, wafanya kazi la kitu, baadaye hii hapa ni mali safi, mashallah milioni 50, ana uwezo kufanya ibada ya haji, sababu hija haifiki milioni 20. Baada ya kuuza karafuu wewe una milioni 50, yani wewe tayari uwezo kufanya ibada ya haji unao. Simwangalie fulani na fulani na fulani katika matajiri, man istataa ilayhi sabila, yule ambaye anaweza na tayari waweza. Mashallah, ukafanya biashara ukadundukiza, ukaweka, ukafikisha amaunti ambayo tayari kwa amaunti hii inakuwezesha kwenda kufanya ibada ya haji, tayari wewe ni kwamba uwezo unao. Sasa ni wastaafu wangapi tunao sisi? Wanastaafu wakakaa katika majumba, ile hofu ya umaskini alikuwa nayo kwamba sasa nishastaafu hapa na umri huu sina kazi tena, nikizitumia hizi zitaisha, baadaye nitakuombaomba, nitakuwa sina kazi. Sasa yeye akawa ni mtu bakhili ile mbaya, ikawa akienda pale kwenye ATM machine aweka serial number, password number pale, atoa 20,000 tu, sema hizi leo za kitoweo, kesho akienda atoa 10,000 tu, hii nalipia umeme. Ikawa ile pesa sasa anaiabudia, anaogopa, ana hofu ya umaskini, akashindwa, akaacha, akazembea kutekeleza ibada hii, na aliyekuwa yeye alikuwa tayari uwezo anao. Allah tabaraka wa taala anasema walillahi ala nnas hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi wa fadlihi wa ihsanihi atuwafikishe kuyaendea mambo mema pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nafasi na uwezo na nguvu ya kuiendea mambo hayo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. اللهم متعنا بالنظر إلى وجهك الكريم. اللهم اجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا وارحمنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا وارحمنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب.